Kama mara yako ya kwanza kufuatilia video zetu za channel yetu pendwa ya FAM-TZ, kama mdau wetu wa nguvu, tunakuomba support yako ya nguvu ya kusubscribe, kushare, kucomment na kulike video zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili zipate kuonekana kwa muda mrefu zaidi na zionekane kwa wingi kwa wajasiriamali ambao wanataka kujifunza mambo mbalimbali ya ujasiriamali. Na siku ya leo kama kawaida tutazungumzia zaidi, elimu tutaitoa leo ni ya kuhusiana na malisho ya mnyama wetu sungura, ambayo malisho ambayo yatamsaidia kama sungura wako kukua vizuri, kunenepa vizuri na kupata afya njema zaidi. Leo nazungumzia aina mbalimbali za majani ama nyasi ambazo anazozitumia sana sungura na anazipenda, ambazo zinamsaidia zaidi katika ukuaji wa mnyama wako sungura. Na tunaona kama nyasi hizo ambazo anazitumia kwa hapo, hizo ni nyasi mojawapo ambazo anazipenda sana sungura, na nyasi hizi zinapatikana, yani ni nyasi pori, kwa hiyo na zinapatikana sana katika maeneo yetu haya haya ya majumba yetu tunayoishi. Hizi nyasi zinamsaidia sana katika mifumo yake mbalimbali ya sungura na inamsaidia katika ukuaji na kunenepa kwa ujumla. Kama ndo mara yako ya kwanza, usikose kusubscribe channel yetu. Ila pia sungura ni mnyama ambaye ni mzuri zaidi, na leo ninakufundisha nyasi mbalimbali au nakufundisha malisho mbalimbali ili upate kuona kama mjasiriamali jinsi gani huyu mnyama hatumii gharama kubwa sana katika ufugaji wake, na naamini ukianza ufugaji huu, na tunashauri pia, tunawashawishi vijana wenzetu waingie katika ufugaji huu na utatusaidia katika kuinua kipato chetu. Unamwona kama sungura wetu huyu, hayo ni manyasi au majani aina ya mboga mboga, aina ya cabbage. Kama mnavyoiona kabichi hapo, sungura anaifakamia vizuri kabisa sungura wetu, na hizi kabichi zinamsaidia zaidi katika masuala ya ukuaji wa mwili wake pamoja na afya njema zaidi, na inamsaidia pia katika mfumo wa kuzalisha mkojo mwingi kama anavyokula kabichi kwa wingi. Ila pia tuna majani kama hayo mnayoyaona, majani ya mti wa mlonge. Huu mti ni mzuri sana katika matumizi ya sungura wako, utakusaidia namna mbalimbali. Huu mti pia unatumika kama ni dawa, ila video hiyo nitakuandalia jinsi gani ili ujue jinsi gani unapoutengeneza au unautumia kwa ajili ya kumsaidia sungura wako akipatwa maradhi mbalimbali. Ila ni mti ambao una vitamini vingi sana na una protini nyingi sana. Mti huu wa mlonge unasaidia sana katika mifumo mbalimbali ya mwili wa sungura, na sungura anaupendelea sana sana kula. Nadhani hata binadamu pia tunautumia kama mboga, ila huu mti ni mzuri, ni mzuri zaidi. Kwa hiyo hata wewe unaweza pia ukafuga sungura ukawalisha huu mti, na huu mti ukakupa matokeo mazuri kabisa katika ufugaji wako wa sungura. Ila kwa majani mengine kama tunavyoyaona hapa, tuna majani ya mchunga au kwa jina lingine wengine wanaita msunga. Ila majina haya yanatofautiana kutokana na sehemu unapoishi wewe, maana kila sehemu wana majina yao wanavyoita. Ila huu nadhani unatambulika zaidi kwa jina hili la mchunga. Huu ni mti ambao au ni nyasi ambayo sungura anaipendelea sana kutumia na inamsaidia sana katika mfumo wa mwili wake. Mti huu una asili sana ya uchungu chungu, ila huu mti pia unatumika pia kama mti tiba katika mwili wa sungura. Majani mengine ama mboga mboga nyingine kama hii aina ya majani ya matembele. Sungura pia anakula aina ya mboga mboga kama mnavyoziona hivyo, anakula aina ya mboga mboga aina ya matembele na majani mbalimbali. Ila pia anapenda sana kutumia, kuna mti fulani ambao unaitwa mshona nguo.
Huu mti sikubahatika kuupata katika maeneo yetu ya karibu, ila ni mti ambao ni mzuri mzuri sana katika mifumo ya chakula ya sungura na unasaidia sana, na ni mti ambao una viinilishe vizuri sana. Kama utafanikiwa kuupata pia unaweza ukamlisha sungura wako, ila sungura sio mnyama wa kuchagua chagua vyakula zaidi. Anatumia pia hata majani ya mpera. Sungura anakula vizuri na majani haya yanamsaidia pia kama tiba katika mwili wake. Sungura kuna majani mengi yanakula, yanamsaidia sana sana katika mifumo yake. Ila hapa tuna mti kwa sisi huku au kwa mimi na ufahamu kwa jina la mkenge. Kama mnavyoona huu mti pia ni chakula bora sana kwa sungura na anaupenda sana sana sana. Ndio maana tunakushauri na tunakuambia kama kijana mwenzetu, kama mpambanaji, hebu acha kujifikiria sana, ingia katika ufugaji huu wa sungura na utakuja kuona matokeo mazuri sana kwa muda mfupi sana. Na tunakukaribisha sana na tunashukuru sana kwa sapoti yenu, kwa wote ambao mna sapoti zenu kwa kusubscribe chaneli yetu pendwa. Tunaamini wewe ni mdau wetu wa nguvu na tunakuomba uendelee na moyo huo huo na upate kuwashawishi wengine pia wapate kusubscribe chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ ili wafikie watu wengi kwa muda mfupi zaidi. Ila pia kama tunaona majani mengine, majani aina ya mboga mboga kama unavyoiona hiyo ni spinach, ila kwa pembeni hapo unaona majani nimeshika hayo, hayo ni manyasi poli ambayo niliyatumia kama kuyakausha, na nitaandaa video ambayo inaweza ukayaandaa majani hayo na jinsi ya kuyatumia kama anavyotumia huyo sungura. Naona kama hivyo anapendezwa nayo sana hayo majani na anakula sana sana sana. Ni majani ambayo ni mazuri sana, yanamsaidia sana katika mifumo ya mwili wake. Kwa majani mengine kama tunavyoona, hiyo ni hydroponic folder. Hii hydroponic folder ni majani ambayo yanapandwa kwanza bila kutumia udongo. Hiki ni chakula kizuri ambacho kwa wanyama wanatumia, wanyama mbalimbali, hata ndege pia. Inawasaidia sana kuku katika ukuaji, wanakula sana nguruwe, wanatumia ng'ombe, mbuzi. Hiki ni chakula ambacho kinatusaidia sana wafugaji kwa sababu hakina gharama kubwa na kinapunguza gharama za kununua vyakula vingine, na hiki chakula kina wingi sana wa protini. Na ipo siku nitaandaa jinsi ya uandaaji wake wa hii hydroponic folder. Hiki ni chakula kizuri sana na kinasaidia sana mifugo yetu, na kwa wale ambao hawajasubscribe channel yetu wapate kusubscribe na kushare, kulike na kucomment pia. Tunawakaribisha sana katika channel yetu pendwa ya FAM-TZ. Na majani mengine ya kumalizia kama tunavyoyaona hayo ni majani ya mpapai. Huu mpapai pia unatumika kama ulivyokuwa mlonge, unatumika pia kama tiba katika mwili wa mnyama wetu sungura, na majani pendwa sana na anayapenda sana sana sana. Na video inayofuata tutaandaa zaidi somo zuri zaidi ili tupate kukuvutia hata wewe mwenyewe mtazamaji video zetu ili upate kuziona vizuri pia. Karibuni sana na asanteni kwa ujumla.